Hali gani mpenzi msikilizaji, karibu katika sehemu ya 9 ya riwaya yetu ya Kikosi cha Pili, ikiwa ni msimu wa kwanza.
Niko hapa kwa minajili ya kukuburudisha na kukuelimisha. Ni sauti yangu LeylatMboya ikikuletea mkasa huu ama riwaya hii kutokea katika mikono mahiri ya kwake Bahati Mwamba. 0743217523 ndio nambari ambayo unaweza kuwasiliana nasi. Mitandao yote ya kijamii tunapatikana kwa jina la Simulizi Club. Tuendelee pale tulipoishia.
Wakati Zedi akizidi kusogelea eneo la bandari, akashuhudia gari za kijeshi zaidi ya 10 zikiingia pale kwa fujo, huku wanajeshi wakiruka kwa weledi wa hali ya juu. Kabla gari hazijasimama, Zedi akashangaa, inakuwaje wanajeshi wavamie eneo lile, kuna nini? Hakupata majibu. Si yeye tu aliyejiuliza, hata baadhi ya walinzi wanaolinda bandari ile hawakujua nini kinaendelea. Punde akasikia sauti kutoka kwenye kipaza sauti iliyoamuru walinzi wote wajisalimishe kutoka kwenye maeneo yao. Ni amri, sio ombi. Walinzi wote wakasogea na silaha zao, kisha wakaamriwa kila alipo mlinzi mmoja awepo askari mmoja wa jeshi na wananchi. Amri ikatekelezwa bila kupoteza wakati. Zedi akiwa kajibana mahali aliyashuhudia yote yale, lakini aligundua kitu kwa kiongozi wa msafara ule. Hakuwa kiongozi anayestahili kuongoza kundi lile la wanajeshi, lakini pia hakuwa akitoa amri katika weledi wa kijeshi. Kikubwa zaidi, alikuwa na bastola ya rangi nyeupe, ambapo katika majeshi yote nchini hakuna silaha yenye muonekano ule. Akapiga hesabu za kiutu uzima na mwongozo wa sheria za kivita. Pale alipokuwa kulikuwa na kontena kadhaa upande wake wa kulia, na kiongozi yule alikuwa upande wa mbele wa kontena zile, na kabla hajamfikia ilibidi uwapite askari watatu waliokuwa wakilinda upande ule. Akanyata na kuvuka kipenyo fulani, akalifikia moja ya kontena zile, kama paka akadandia na kutua juu yake, kisha akaanza kutambaa kama mamba, akafika hadi usawa wa mwisho wa kontena lile, na kwa wepesi wa mwewe kwa kifaranga cha kuku, Zedi akatua kwenye gari moja, kisha akaruka na kutua chini bila kujiuliza. Akafyatuka kama mpira na kumzoa kiongozi yule na kusubiri aanguke. Akamdaka na akamkaba kabari ya ngao, kisha yeye akajiegemeza kwenye gari ili aliye nyuma yake asifanye mashambulizi. Kisha akatulia kujipa utulivu na namna ya kuwatoka wajeshi wengi walioanza kujaa pale, huku silaha zao zikiwa tayari kwa lolote. Pale pale alipokuwa akatoa mkono mmoja na kulifungua lango la gari la kijeshi. Akatangulia kuingia ndani huku akimburuza bwana yule katika namna ya simba aburuzavyo windo lake. Alipokwisha kujaa ndani ya gari akaitia moto, lakini akagundua jambo. Mateka wake hakuwa hai tena. Akapigwa na mzubao. Si yeye aliyeshambulia wala kabali yake haikuwa ya kuua. Akiwa katika tafakuri akasikia amri kutoka kwa mtu ambaye hakumuona. Punde zikafuatia risasi za moto kuliendea gari lile, naye Zedi akainama kidogo na kuliondoa gari kwa kasi akiwa na maiti. Alipotizama vizuri mateka wake alikuwa na matundu ya risasi kwenye paji la uso. Akajisemea, mdunguaji. Moja ya taarifa mbaya kwa Ibrahim Mbaya ni hii. Alipokea taarifa akiwa kakaa kwenye kiti cha mbao, huku akiwatizama vijana zaidi ya 80 wakicheza mchezo wa judo chini ya usimamizi wake. Hakupenda kuwa mbali na ekaeka katika maisha yake yote, na hapo akamtazama Dipa Klipa akiwa pembeni akimtizama kwa woga. Ibrahim alimtazama juu mpaka chini Dipa Klipa. Akamtathmini katika umbo lake na uwezo wake, anashindwaje kumaliza kazi katika muda mwafaka? Aliwaza na kushindwa kupata jibu. Kushindwa kwao kukamilisha mipango kunawarudisha nyuma kila siku. Akaona hana sababu ya kuendelea kuwa mkufunzi katika kambi ya maficho, huku harakati zikiwa zipo mikononi mwa watu wavivu. Akasimama na kumuita kijana mmojawapo katika wale anawaamini, kisha akamkabidhi madaraka ya kusimamia katika kambi ile haramu. Na bila kusema neno akamgeukia Dipa Klipa na kumpa ishara amfuate.
Na hilo likatekelezwa. Alinyanyua simu yake na kupiga mahali, kisha akasikiliza kidogo na kumpa Dipakripa, naye akasikiliza kidogo na kumrudishia Ibrabaya. Na baada ya kujiandaa wajuavyo, wakapanda gari na kutokomea kuitafuta Dar es Salaam. Ilikuwa kilomita 10 tu kutoka walipokuwa kwa muda huo. Kapteni Zegera alikuwa amekaa akimtazama Ibrabaya na pembeni yake alikaa Dula. Dipakripa, huku kulia kwake wakikaa watu wengine watatu ambao walikuwa ni wageni machoni mwa wengine isipokuwa Kapteni Zegera. Macho ya watu wote alimtazama Zegera. Zegera naye akaelewa nini maana ya kutazamwa kule. Na hapo akanena ili kuwaweka sawa wageni wake. Tunapokea lawama nyingi kutoka kwa bwana mkubwa, na kwa hili hata mimi naona wanastahili kutulaumu. Tumeshindwa kumuua Zedi na anazidi kutumbua, na kwa hili amedhamiria. Usiku huu ametuzidi akili bandarini, na hivyo silaha zetu hazitatoka, maana vyombo vya habari visharipoti kuna watu wanataka kujua kinachoendelea. Lakini tumeshindwa pia kummaliza waziri wa viwanda, na taarifa nilionayo ni kuonekana kwa watu wawili wa kike eneo lile. Kwa kuona ugumu katika harakati hizi, tumepokea usaidizi kutoka kwa wenzetu Kongo. Wametuletea watu hawa hapa waliokaa hapa. Huyu wa kwanza anaitwa Sanko, anifuatia anaitwa Niankuru na yule anaitwa Bedo. Kwa taarifa nilizonazo, hawa watu ni wazuri kwa kila idara, ila hilo litathibitika katika kazi. Lakini kabla hatujasambaratika, Ibra naomba mikakati yako. Akasimama Ibrabaya akawatazama watu wote, kisha akasema mpango yote mezani. Zedi hayuko peke yake, kuna mtu nyuma yake. Na kwa taarifa za awali zinatuambia hakuna mtu aliye nyuma yake anayejulikana, ila mimi nasema yupo na si mwingine ni Meja Salim Komba. Na ili tumtoe katika ubora wake lazima tumtoe kafara Meja Salim. Hatuna namna. Pia kuna huyu malaya wa kike Sajini Mina, asiachwe hata kidogo, na tukiondoka hapa kila mtu ajue jukumu lake. Akamalizia tena kusema na kukaa, na kilichofuata ni vijana kusambaratika katika makundi matatu. Koplo Makame alipokea taarifa kutoka kwa Koplo Ziga. Punde akaona gari mbili za kifahari zikitoka pale. Akapiga hesabu za kijeshi, akaona umbali uliopo kati yake na usafiri huo uliowaleta. Usafiri huo uliowaleta Goma upo mbali, hivyo asingeliweza kuwahi gari zile. Akajipapasa, akatoa kidude kidogo mfano wa betri ya saa, kwa wepesi wa ajabu akakirusha kikaenda kukita nyuma ya gari mojawapo. Kisha akageuka na kurudi kuendelea na harakati zake. Ziga alinyata hadi karibu na korido ya kulia chakula. Hapo akatulia kuyasoma mazingira ya nyumba ile. Hakukawia kuziona ngazi zilizokuwa zikipandisha juu. Pia upande wake wa mbele akaiona sebule pana iliyopambwa kwa samani za kisasa. Akajivuta baada ya kuhakikisha hakuna mtu kwenye sebule ile. Wakati akikaribia kufika sebule ile, akazisikia hatua za mtu akija kwa kasi, anatokea kwenye vyumba vilivyo juu. Akasimama. Punde akamwona mwanajeshi wa jeshi la Kongo akifikia sebule ile na kuchukua kitu kwa haraka na kurudi juu. Hapo akagundua kuna watu upande huo. Akaifikia sebule ile na kunyata akiziendea ngazi kwa hatua za haraka na bila kelele. Akajikuta akikutana na uwazi mpana, huku mbele yake kukiwa na milango mitatu iliyopangana. Akaisogelea milango ile. Ni wakati akitaka kujipa umakini wa kama popo, akasikia sauti nyuma yake. Freeze! Hakusubiri, akaruka pembeni. Ni kama alijua. Alipotoka tu zikafuatia risasi tatu, na zilipomkosa zikapiga mlango na mmojawapo na kuwashtua waliomo. Ziga kwa wepesi ule ule akashusha kisu chake chini kikatua kichwani mwa mtu yule aliyetoka nyuma yake. Alipogeuka nyuma akaona mlango ukifunguliwa na kutoka wajeshi watatu wakiwa na silaha zao mikononi. Akabiringita chini na kuzikwepa risasi zile kadhaa zilizovumishwa na wanajeshi wale. Hakutaka kuwa mzembe. Akawahi kupiga taa iliyokuwa ikitoa mwanga ikazima, kukabaki kiza ndani ya korido ile. Na kwa kutumia tumbo akaanza kutambaa kusogea pembeni kulikokuwa na milango mingine. Akiwa katikati ya hizo korido, Ziga akajikuta akiguswa na kitu cha baridi upande wake wa kulia. Kisha akaamuriwa kusimama.
Ni wakati akisimama kukawaka taa za dharura mule ndani. Ziga akanyang'anywa silaha aliyokuwa nayo na mmoja kati ya wale watu wanne. Akaamuliwa kutangulia mbele huku akiwa kanyoosha mikono kwa mwendo wa mateka. Akaanza kupiga hatua kuzifuata ngazi zilizokuwa kwenye seble ya wale wanajeshi, naye akatii. Ziliteremka chini. Koplo Ziga maisha yake yote furaha yake ni kuona akiingia mikononi mwa adui kisha atumie maarifa kuwatoka, huku akiamini zaidi mikono na miguu yake katika mapambano. Kadri alivyokuwa akipiga hatua kuzishuka ngazi, alikuwa anapiga hesabu za kufanya lolote. Aliamini adui yake hawezi kumuua kwa sababu wanataka kujua yeye ni nani. Alibakisha ngazi tatu tu kukanyaga seble pana zilizokuwa na thamani za kila za kisasa, huku kukiwa na utulivu wa hali ya juu. Ukimya ule aliutumia vyema Koplo Ziga, akatega sikio na kuzisikia hatua za watu walioko nyuma. Katika utembeaji wao akakanyaga hatua kama sita, akaweka utulivu kichwani pake. Akasikia hatua za walioko nyuma yake. Akakanyaga kwa pupa. Hapo akapata jawabu kuwa watu hao hawako katika umakini, ila wanawahi kumfanyia jambo. Wakati akitafakari kwa muda huo, akasukumwa na mtu aliyekuwa karibu yake. Alilitegemea hilo. Akajirusha kutoka pale alipokuwa akadondokea kwenye zuria, na kwa haraka akasimama na kunyoosha mikono juu, akiwatizama watekaji wake wakiwa wamesimama imara na mitutu mkononi. Mmoja kati ya watekaji wake akapiga hatua na kumfuata. Akamtizama machoni kisha akamuuliza kwa lugha ya Kiingereza cha kuhangaika, "Who are you?" Ziga hakujibu, naye akauliza, "Who is papa?" Wanajeshi wale wakamtazama, kisha akasemezana kwa lugha ya Kilingala. Punde wakamzunguka wote na kuendelea kumuuliza maswali ambayo hayakujibiwa na Koplo Ziga. Kuona vile wakasemezana tena kwa Kilingala. Hapo Koplo Ziga akajua wanataka kumaliza mchezo na yeye hapaswi kupoteza muda. Akakohoa kidogo na kikohozi chake hakikwenda bure. Akaona aliye nyuma yake ndiye hatari kuliko aliyoko mbele. Alipokohoa tu kikafuata kitendo cha kuruka sarakasi ya nyuma, huku mikono ikifanya egemeo kwenye mabega ya mwanajeshi aliye nyuma yake. Alipotua chini, mwanajeshi yule tayari alikuwa ngao yake, na kitendo bila kuchelewa akampiga pigo dhaifu kwa kutumia ubapa kiganja chake nyuma ya shingo yake. Lengo ni kumzimisha kwa muda kidogo. Kitendo hiki hakikuchukua hata dakika moja. Wale watatu wakashindwa cha kufanya. Wakipiga risasi watamuua mwenzao. Wakaanza kucheza patapotea. Naye Ziga akaliona hilo kwa kutumia mtu aliyemweka mbele, akataka kumfanya silaha yake. Akampiga nyuma ya magoti bwana yule, akawa kama anataka kujiandaa kukimbia. Ziga akaruka na kumpita mtu yule, kisha akiwa hewani akatawanya miguu yake, teke moja likampata mmoja na kumdondosha chini, na teke lingine likamkosa mmoja wake na kumfanya akose mhimili wa kusimama baada ya kulikwepa teke la Ziga. Ziga hakutaka kupoteza muda, akatumia uzoefu wake katika medani za kivita na ndani ya dakika 3 akawa anamaliza kuvunja shingo ya mmoja wa wanajeshi wale, kisha akasimama na kuwatizama, akajisemea, "Sorry, sorry soja." Kisha akaweka kidole sikioni pake akasema tena, "All clear." Bila kusubiri jibu akamwendea yule mtu aliyemzimisha, akampiga usoni, akaona itamchukua muda kuamka. Akajipapasa, akatoa kichupa kidogo mithili ya dawa za mafua au viskingo. Kabla hajakifungua akasikia mlango hapo sebleni ukifunguliwa. Akaruka pembeni na kutizama vizuri, alikuwa ni Koplo Makame. Ziga akasimama na akajitokeza, akampa Koplo Makame kile kichupa, kisha akanena, "Napanda juu, mtetemeshe huyo bwege." Copied. Ndani ya muda mfupi Ziga alikuwa akapotelea juu ya ngazi ya nyumba ile, huku akukaa sana. Punde akatoka na makaratasi kadhaa mikononi mwake. Alimfikia Makame wakateta. "Lolote?" "Nimemhoji kaniambia Papa Deo Mukamba ana kikao Aston Hotel usiku wa leo. Zaidi ya hapo inaonekana hajui lolote, na hapa anadai walikuwepo kwa ulinzi wa nyumba hii." "Okay soja, hana thamani huko huko." Ziga akanyanyua bastola yake na kumwagia risasi kadhaa bwana yule, na wakaanza safari huku wakipiga hatua kwenda kumfuata mtu yule kutoka Tanzania alionekana usiku ule kwa kufuata maelekezo ya saa ya Makame iliyokuwa ikisoma.
Kwa mwenendo wa kifaa alichokirusha kwenye magari yaliyokuwa na mtu yule. Naam, mpenzi msikilizaji, unahisi nini kitaendelea? Watafanikiwa kudhimisha mipango mikakati ya ZD? Mimi na wewe hatujui. Tukutane sehemu inayofuata. Ulikuwa nami Leila Timboya kutokea hapa Simulizi Club. 0743217523 ndio nambari ambayo unaweza kuwasiliana nasi.